Kristo, amina.
Amina. Asante sana. Kwa wiki nzima tuna somo linalotuongoza linasema Christian Living, Relationship, Marriage and Family, maisha ya Kikristo, uhusiano, ndoa na familia. Kwa hiyo bila kupoteza muda, napenda sana kumkaribisha Pasta ambaye amekuwa pamoja nasi. Kwa hakika Mungu amekuwa akimtumia kwa namna ya pekee sana. Pastor Peter John, tunaendelea kukuombea kwa Mungu wewe pamoja na familia yako. Mungu aendelee kuwabariki zaidi na zaidi, kwa sababu jinsi mnavyotubariki ni kitu ambacho hatuwezi kukielezea kwa kweli. Kwa hiyo kwa muda na wakati kama huu, naomba nikukaribishe kwa vile tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza. Pastor Peter, karibu sana.
Ninashukuru, asante tena kwa ajili ya leo. Namshukuru Mungu kutupatia nafasi nyingine. Kama umekuwa ukifuatisha mfululizo wa kile ambacho tunajifunza, leo ni siku ya nne kama sikosei, kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne na leo Jumatano. Tumekuwa na hiyo dhimu ambayo umeisema, lakini wakati nikijiandaa mwenyewe nikachagua kuangalia kwamba hivi ni kitu gani ambacho kwanza kita balance katika watu wote ambao tutakuwa tukijifunza, walio ndani ya ndoa na wale ambao hawako ndani ya ndoa. Lakini cha pili nilijaribu kuangalia tatizo kubwa ambalo tuna face sasa hivi kuhusu ndoa zetu ni nini. Nikaja kugundua kwa kusoma Biblia na baadhi ya vitabu ambavyo nimevisoma kwamba changamoto kubwa tuko kwenye singleness, kuelewa maana ya singleness, maana ndiyo foundation ya ndoa. Kwa hiyo inayoijenga ndoa ni kuelewa maana ya single, ndiyo itakayo determine aina ya gani ya ndoa tutakayokuwa nayo, na aina ya ndoa tutakayokuwa nayo itadetermine familia gani tutakuwa nayo, na aina ya familia tutakayokuwa nayo itatusaidia kugundua namna ambavyo tutakuwa na jamii ya aina gani, na jamii tutakayokuwa nayo ndiyo itakayotengeneza taifa kama vile lilivyo taifa la Tanzania. Kwa hiyo siku ya kwanza tuliangalia maana neno single, singleness, tukagundua kwamba ni mtu wa pekee aliye tofauti na watu wengine, ana vitu ambavyo hana mwingine na ni mtu aliyekamilika. Haina maana ile ambayo dunia wanayo wao. Dunia anasema single ni kupungukiwa, kwamba mwanaume aliye na mahusiano na mwanamke haitwi kwamba yuko single, wao wanaona huyu yuko vizuri, yuko kwenye mahusiano. Lakini kipindi mahusiano yanapokufa, basi anaweza kusema niko single. Maana yake wanakuwa wamebase kwenye sex relationship na sio kwenye kiini hasa cha kusudi la mahusiano. Na kwa sababu hiyo, baada ya kuangalia neno single, tukaja kuangalia sasa hiyo inayosababisha watu wana base sex, tukaja kuangalia the purpose of sex na enjoyment. Tukaona kuna tofauti kati ya kusudi la tendo la ndoa na kufurahia lile tendo tunaposhiriki. Mungu hakutuumba tuendeshwe na furaha inayopatikana ndani ya tendo la ndoa. Mungu alituumba tushiriki mbaraka wa kuijaza dunia, na katika kuijaza dunia Mungu alianzisha kitu kinaitwa ndoa. Ndoa ni uchaguzi kati ya mwanamke na mwanaume wanaokubaliana kuanzisha maisha ya pamoja, na wanakula kiapo mbele za Mungu, na wanapomaliza kula kiapo na kufata procedures zote, officially wanakuwa mke na mume na wanaruhusiwa kushiriki tendo la ndoa, na wanapolishiriki hawalishiriki tu kwa ajili ya enjoyment, ila kwa sababu wako kwenye ndoa, wanaposhiriki basi wanapata hiyo enjoyment. Lakini tukagundua kwamba kuna watu wengi wasio ndani ya ndoa wanaolishiriki ndoa, wanaoshiriki tendo la ndoa, na pointi yao inayowaendesha kulishiriki, cha kwanza hawapo single, lakini cha pili wako interested na enjoyment na sio purpose. Na kwa mantiki hiyo tukaja kugundua pia kwamba hatujaumbwa tuishi peke yetu. Mungu ametuumba tuishi na wenzetu, lakini kuwa alone, kutokuwa alone haimaanishi kila wanaotuzunguka ni wake zetu ama ni waume zetu.
Kwa hiyo hatuko alone sasa, kwa sababu Mungu alipanga tusiishi mtu mmoja, awepo zaidi ya mtu mmoja. Na Mungu anaposema si vema mtu huyu awe peke yake, hakuwa tu anazungumzia ndoa, alikuwa anazungumzia sisi ni social being, ni binadamu tumeumbwa na Mungu kwa ajili ya kusocialize. Kwa hiyo hatupaswi kuwa peke yetu. Lakini siku ya jana tukaongeza kitu kingine cha pekee kwamba kuna namna ambavyo dunia inatofautisha ambavyo kiuasilia Biblia haitofautishi hivyo. Leo dunia ina mtu aliyeoa na mtu ambaye hajaolewa, na dunia ime authorize vitu fulani ambavyo kwangu mimi kwa kujifunza naona haviko sahihi, ila vimekubalika na jamii kwamba mwanaume na mwanamke walio kwenye ndoa ni tofauti na mwanaume ambaye ama mwanamke ambaye hajaolewa. Lakini jana tukajifunza tukasema hivi, tunapaswa tuangalie kwa kina kwamba ni sifa gani inayomfanya mtu aingie kwenye ndoa. Hauoi kwa sababu uko peke yako, hauna mwanamke, kwa sababu kwenye dunia yetu ya leo hakuna aliye peke yake. Tulipochunguza tukagundua kwamba kabla dhambi haijaingia kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2, tatizo lilikuwa si vema mtu huyu awe peke yake, lakini huyo mtu alikuwa single, na maana ya single nimeshaisema. Kwa hiyo anayepaswa asiishi peke yake ni lazima awe single. Sasa tangu dhambi imeingia tumepata tatizo lingine. Tatizo gani tulilonalo sasa? Sasa hivi issue ya alone Mungu alishaisolve, haipo. We are not alone. Lakini shida tulionayo sio kila mtu duniani ni single. Kuna wako watu ndani ya hii dunia ambao bado hawajajijua wao ni wakina nani, wana vitu gani vya pekee, na kwa nini wao ni tofauti na watu wengine, na wao ni watu waliokamilika. Wanaishi kutegemea kukamilishwa na watu wengine. Kwa hiyo mtu wa aina hiyo hata akiwa kwenye ndoa bado yuko kwenye taasisi ambayo yeye hayuko sahihi, na hiyo ndoa itakuwa changamoto. Na huyo huyo pia ambaye hayuko kwenye ndoa na hajajijua bado kwamba yeye ni single, pia naye yuko kwenye changamoto. Kwa hiyo una uwezo wa kuwa hujaoa na kuolewa na ukawa sio single. Kwa hiyo kuwa single haina maana kuwa peke yako. Kuwa single ni kujigundua kwamba wewe ni separate, uko tofauti na wengine, lakini kugundua unique, wewe ni wa pekee, lakini kugundua wewe umekamilika. Hicho ndicho kinachokufanya kuwa single. Na kuwa single haina maana kuwa peke yako, kwa sababu leo duniani hatuna mtu aliye peke yake. Na kwa mantiki hiyo una uwezo pia wa kuoa and still ukabaki wewe sio single ingawa umeoa. Kwa hiyo hatumjaji mtu kwa kuwa kwenye ndoa na kutokuwa kwenye ndoa. Jana tuliangalia tunamjaji mtu kwa kujitafuta yeye ni nani. Tukamuona Yesu. Yesu hakuwahi kuoa, lakini ni mtu aliyefanya vitu ambavyo Mungu alimuumbia kuvifanya duniani, na alikuwa baraka, na mpaka sasa historia yake iko duniani na wengi wanaizungumzia. Yesu aliumbwa kwa makusudi ya ukombozi. Nikisema Yesu aliumbwa, nazungumzia Jesus, sizungumzii Christ. Ama niweke sawa, namzungumzia Yesu mwanadamu, simzungumzii katika nafsi yake ya uungu. Kwa hivyo kuna haja ya kujua kusudi lako la uwapo kwako duniani ni zaidi ya ndoa. Maana yawezekana kabisa Yesu aliona kabisa nina miaka 30 duniani, sina haja ya kuingia kwenye ndoa, lakini Mungu ameniumba kwa kusudi gani? Hebu ngoja nilitimize. Sio Yesu tu. Jana tukatoa mfano, kama sio juzi, hata Paulo alipokutana na Yesu akaacha kuishi kusudi la maisha yake kinyume na makusudi ya Mungu, naye akagundua mission na wito Mungu aliomuita, na Paulo akadhamiria kuishi pasipokuwa na ndoa, na bado alikuwa mtu bora, hakuwa na utofauti na Petro ambaye alikuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo usije ukajiona eti thamani yako inajengwa ukiwa ndani ya ndoa, kama vile ambavyo wanawake wengi wakiwa hawajaolewa wanapoteza tumaini na kujiona hawafai na kujiona wao sio watu wa maana. Niamini mimi, umaana wako haujengwi na ndoa. Mungu alikuumba kwa mfano wake kabla hujawa ndani ya ndoa. Kwa hiyo usije ukaendeshwa na miemko na mitazamo ya kidunia. Endeshwa na uasilia wa kusudi la Mungu ndani yako. Tumia muda wako mwingi kumtafuta Mungu, alafu sasa ukiisha kulijua kusudi lako pia inakusaidia kujua, especially wanaume. Kumbukeni kwamba wanaume ndio visionary. Sisi tumepewa kazi, mwanamke amepewa kutusaidia.
Kwa hiyo unapojijua wewe ni nani, ndipo utakapojua hasa ni mwanamke wa aina gani anayefaa kuwa mke wangu. Na nilisema nafikiri kwenye maelezo yangu jana, si kila mwanamke duniani anafaa kuwa mkeo, ingawa yawezekana huyo mwanamke ana sifa ya kuwa mke. Nikiwa na maana gani? Mna uwezo wote mkawa single kabisa, you are single. I mean, nazungumzia single katika meaning ya single, kwamba mna mahusiano na Mungu, unajijua wewe ni nani, unajua malengo yako, lakini msifai kuoana. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke alivyoumbwa kuwa msaidizi hakuumbwa kuwa msaidizi wako. Kwa hiyo ni lazima umpate aliye msaidizi wako. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba kuna wakati mwanamke ama mwanaume unaweza ukafikiri kabisa huyu ndio sahihi anayepaswa awe wangu, lakini isitokee akawa wako. Hiyo haina maana eti wewe haufai, haina maana amekudharau. No, yani wewe hukuumbwa kumsaidia yeye, ila yupo ambaye umeumbiwa kumsaidia. Kwa hiyo baada ya kufocus kujiattach na mtu, focus kujiattach na Mungu, maana Mungu ndiye aliye provide mke kwa Adamu. Hakumpa Adamu huyu ni mke wako, lakini Mungu alimtengeneza anayefit ili Adamu afanye uchaguzi kama vile Yesu alivyofanya uchaguzi. Ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili. Yesu alifanya uchaguzi wa kutokuwa kwenye ndoa, lakini Adamu akiwa kwenye bustani ya Eden alifanya uchaguzi wa kuwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni wa encourage na niwaambie wale ambao hatujaoa, hatujachelewa, lakini sisi tulio ndani ya ndoa, hebu jiassess wewe mwenyewe ujigundue, wewe ni single ama you are not single. If you are not, huu ndio muda muafaka wa kujitafuta na huu ndio muda muafaka wa kuyatengeneza maisha yetu. Naamini hata kama kwa bahati mbaya tumekuwa na mtu ambaye hakuwepo jana, juzi, majuzi, basi tunaweza tukaenda pamoja. Nikukaribishe tena leo kwa hizi dakika chache tulizonazo kwa insight nyingine mpya ambayo nina imani pia itatusaidia. Kuna kakitu Mungu hakukaumba. By the way, nikisema hivyo naomba mnielewe vizuri. Kuna vitu Mungu hakupanga viwepo kwenye hii dunia yetu, na ukisoma Biblia yako utagundua tu. Nikupe mfano, katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2 hakukuwahi kuwa na miba na michongoma, ila dhambi ilipoingia ndipo Mungu akasema miba na michongoma, magugu yataota. Lakini plani ya Mungu hivyo vitu hakuhitaji viwepo, ila ni matokeo ya uchaguzi wetu mbaya ukaiharibu na dunia yetu. Mungu hakupanga mwanamke azae kwa uchungu. Mungu alisema enendeni ulimwenguni mkazaliane, lakini hakupanga mwanamke azae kwa uchungu, ila ni matokeo ya dhambi ya uchaguzi ambao sio sahihi tuliofanya. Mungu hakuumba mwanamke hatawaliwe na mumewe. Ndio maana katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2 Biblia ukiisoma utakuta mkatawale, mwanamke na mwanaume wote wawili tulitumwa kutawala. Kwa hiyo hatukutumwa kutawaliana. Kwa hiyo katika dunia tunayoishi sasa, wanawake wengi wanatawaliwa, sicho ambacho Mungu alikihitaji, ila ni kitu kilichotokea kwa makosa yetu sisi wenyewe. Lakini mwanamke aliambiwa tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Si kwamba Mungu aliumba hivyo, ila dhambi ilileta matokeo ya namna hiyo. Ndio maana leo naamini siku zingine tukija kujifunza tutajifunza hayo maneno machache nayo yasema ya utofauti wa ndoa ya Mungu na hivi tulivyo leo. Tutakuja kuangalia kwa kina hivi tamaa ya mke kwa mumewe ni nini? Kwa nini mume anamtawala? Naamini kwa siku hizi mbili zilizobaki hatutaweza kufikia, lakini huko wakati mwingine Mungu atatujalia, tutaangalia. Adamu hakuumbwa kula kwa jasho, lakini dhambi ilipelekea akawa anakula kwa jasho. Kwa mantiki hiyo, nimekuanzia mbali ili uweze kuielewa vizuri concept. Kuna neno la Kiingereza linaitwa lonely ama loneliness. Na nafikiri lugha nyepesi ya Kiswahili ni upweke. Mungu hakutuumba tuwe na upweke. Nisikilize vizuri. Nimezungumzia neno singleness, nikazungumzia neno alone, na sasa nazungumzia neno lonely ama loneliness ama upweke. Sasa upweke haukuwa kwenye mpango wa Mungu. Upweke ni matokeo ya uchaguzi wetu mbaya. Dhambi ilipoingia ndipo watu wakakuza kitu kinaitwa upweke. Na hili neno upweke ni ugonjwa, sio kitu cha kujisifia, na wala usione sifa, maana ni tatizo kuwa mpweke. Kwa nini ni tatizo kuwa mpweke? Kwa maana ya kuwa mpweke ni kuto kujikubali.
Nisikilize vizuri, Adamu hakuwa mpweke, ila alikuwa alone kabla dhambi haijaingia. Naomba nirudie, Adamu hakuwa mpweke, ila alikuwa peke yake. Kuna tofauti kati ya mpweke na peke yake. Peke yake ni mtu aliyekamilika, aliyekuwa na sifa za pekee, hahitaji kumtegemea mtu mwingine, anayeelewa kusudi la uwepo wake na anayaishi makusudi yake. Huyo anaitwa single person, singleness. Adamu hakujikuta kwamba eti yuko peke yake anahitaji mtu mwingine. Nisikilize vizuri, Adamu hakujikuta ana upungufu wa kumuhitaji mtu mwingine, ila Mungu alikuwa na plani yake ambayo haikuwa kwa Adamu, plani ya kuumba mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka binadamu asiwe peke yake. Sikiliza hii pointi. Kuna kuwa mpweke na kuwa peke yako. Tuna uwezo wa kuwa wawili, lakini tusiwe wapweke. Kila mtu amejitosheleza, alafu tuna share utofauti tulionao. Mwanamke ana uwezo wa kushika mimba, mwanaume ana mbegu, tuna share. Haina maana mimi nina madhaifu. Mfano, mwanaume ana maziwa ambayo hawezi kumnyonyesha mtoto, mwanamke ana maziwa yanayomnyonyesha mtoto. Mwanaume ana nguvu ya kufanya kazi ngumu ya kutafuta, mwanamke hana. Hii haimaanishi kwamba mmoja ni bora mwingine sio bora. Hii haimaanishi kwamba mmoja anamuhitaji mwenzie, kwamba bila wewe mimi siwezi kuishi, ila kila mmoja ameumbwa na sifa zake, lakini kwa kuwa kwetu wawili hatupimani utofauti wetu, ila tunatimiza kusudi Mungu alilonalo yeye kwa kutuumba sisi. Kwa hiyo upweke ni ugonjwa, kwa sababu neno upweke linaanza pindi wewe usipojikubali. Yaani kipindi wewe haujikubali, unapojiona kwamba mimi nina mapungufu, mimi ninahitaji mtu, mimi siwezi kuishi bila mimi, tayari huo ni ugonjwa. Ni ugonjwa wa kutokujua wewe ni nani, ni ugonjwa wa kutokujua thamani yako, na kwa mantiki hiyo, hilo ni tatizo kubwa sana. Ndio maana jana nilisema no one was born to be married. However, everyone was born not to be alone. Hatukuumbwa ili tuoe. Wewe ni Mungu. Narudia hili neno, hii point ikae kichwani. Loneliness ni ugonjwa wa kutokujikubali. Ndio maana utakuta kuna watu wanasema hivi, mimi nimekosea nini mpaka sasa sijaolewa? Nina miaka 27. Hivi shida yangu ni nini? Mbona mimi sio kama wanawake wengine? Mbona wenzangu wanaolewa? Mimi hilo tayari ni tatizo kwa mtu, sio hali ya kawaida. Hatuendeshwi na kuoa au kuolewa, ila maisha yako ni zaidi ya ndoa. Wewe ni wa pekee, una vitu vingi vya kuvifanya na haukuumbwa kuifanya ndoa tu peke yake. Kwa hiyo tuna huo ugonjwa ulioingia mara baada ya dhambi kuingia duniani ambao unaitwa kutokujikubali. Na ugonjwa huo umetufanya wakati mwingine sisi kuhitaji kuyaishi maisha ya watu wengine. Kwa hiyo mimi ni kuombe leo, miongoni mwa kitu nitakidadavua hata kwenye mifano michache uielewe, kuna vitu vingi leo watu tunavifanya ni kwa sababu hatujajijua sisi ni wakina nani. Ngoja nikupe tu mfano. Mfano utakuta mke na mume mko kwenye ndoa, alafu mmoja wenu anaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine. Tatizo hapo, huyo mwanamke hajajielewa yeye ni nani. Ndio maana anafikiri kwamba mtu mwingine anaweza kumkamilisha, na kuna wakati anaweza akapima mahusiano yenu kwamba huyu mbona ananifanyia hivi, kama ananifanyia hivi, ngoja na mimi nimfanyie hivi. Maana yake sasa anaendeshwa na maisha ya mtu mwingine. Mfano, mume wako anarudi usiku, mume wako ameanza kuchiti, ameanza kuwa na mwanamke mwingine, alafu na wewe unasema hivi, aha, kumbe anazitaka, anadhani mimi siwezi, ameanza kuchiti, ngoja na mimi nimuonyeshe, ngoja na nimlipizie. Haumlipizii, Unapokwenda kucheat ni mwili wako unaotumika, ni wewe unayetumika, ni fedha yako inayotumika, haihusiani na mwenzi wako. Kwa hiyo mwenzi wako hahusiani na wewe kwenye hilo jambo. Wewe ukiwa unafikiri kwamba unamkomoa mwenzio, lakini huo ni ugonjwa wa unaanza kutaka kuishi maisha ya mtu mwingine baada ya kuishi maisha yako. Kumbe mme wangu au mke wangu anaweza akaamua, ni maana yake loneliness, tayari ana ugonjwa. Lakini mimi nisiamue kuwa hivyo. Mimi nikaamua kuishi kusudi langu duniani na kujenga mahusiano yangu na Mungu. Leo ndoa nyingi zinakufa na wakati mwingine ndoa nyingi zinapitia changamoto kubwa, ni kwa sababu ya huu ugonjwa wa upweke. Na mara nyingi ugonjwa wa upweke pia umeanzishwa hata na slogan tulizonazo leo duniani. Utakuta kuna slogan, sijui kama mmewahi kuisikia, inasema ndoa ni 50 kwa 50, marriage is 50, yani 50 na 50 ukijumlisha inakuwa kitu kimoja. Kwa lugha nyingine kwamba eti ndoa ni watu wawili ambao wana mapungufu wanaenda kukaa pamoja. Huyu ni mtu ambaye hajakamilika na huyu ni mtu ambaye hajakamilika, na kila mmoja anatafuta kukamilishwa na mwenzie. That is wrong. Mungu hakutuumba tukiwa hatujakamilika, ila dhambi imetufanya kuto kukamilika. Nisikilize vizuri, kama dhambi imetufanya kuto kukamilika, simuhitaji mwanamke ili nikamilike, simuhitaji mwanaume ili nikamilike, ila namuhitaji Mungu kwa kupitia Kristo Yesu aliyekufa msalabani ili anikamilishe. Kwa hiyo ukamilifu wangu ni kurudi msalabani ili niwe single, niwe kwenye hali ya kwanza ya mwanadamu aliyeumbwa pasipokuwa mdhambi. Na nikiwa hivyo sasa siwi 50 na kuwa 100 na kuwa 100. Kwa nini? Kwa sababu nimejijua mimi ni nani, naishi makusudi ya Mungu, naishi nikiwa na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo ninapokwenda kuoa, siendi kumtafuta mtu wa kunikamilisha, namtafuta mtu tutakaoshirikiana kulitimiza kusudi la Mungu kati yetu. Kwa hiyo ndoa sio 50 kwa 50 kama watu wengi leo wanavyosema. Na kwa sababu watu haturudi kwenye Biblia na kujifunza, tunajikuta tumeingia kwenye hilo wimbi, na kuna wakati tunajisifia vitu vya kijinga. Utakuta mtu anajisifia anasema hivi, ndoa ni kamilifu, ila sisi sio wakamilifu. That is true, ndoa ni kamilifu, lakini sisi pia tunapaswa tuwe wakamilifu. Tunakuwaje wakamilifu? Sio kwa kuoa. Yaani usije ukafikiri hivi, sasa hivi mimi ni mzinzi, nikioa nitaacha uzinzi. You are wrong. Unakosea. Hulivyo ndivyo utakavyokuwa hata ukiwa ndani ya ndoa. Kwa sababu gani? Kama sasa hivi ni mzinzi, nini kitakachokufanya usiwe mzinzi ukiwa ndani ya ndoa? Kwa hiyo unafikiri kwamba mwanadamu anaweza akakufanya wewe kuwa single, yani mwanadamu akakufanya wewe ukamilike kuishinda dhambi na kuwa mkamilifu mbele za Mungu na kuyaishi makusudi ya Mungu? The answer is no. Mwanadamu hawezi kukufanya kuwa hivyo. Kwa mantiki hiyo, simuhitaji mtu ili ni no, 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 ila namuhitaji Mungu ili anikamilishe, alafu Mungu akinikamilisha nitakuwa baraka kwa yule mtu ninayehusiana naye. Kuanzia sasa usijisikie una mapungufu, na nafsi yako ikikuonyesha una mapungufu, usifikiri kuna mtu wa kukukamilisha, ila fikiri hivi, katika haya mapungufu nilionayo, namuhitaji Mungu maishani mwangu ili Mungu anifanye kuwa mkamilifu. Kwa hiyo hatutegemei watu. Ndio maana sijui kwa nini siku hizi watu hawapendi kuwa peke yao. Yaani utakuta hata mtu akiachwa tu mwenyewe dakika chache, kashachukua simu, kashaingia Instagram, yuko Facebook, kwa sababu watu hawataki kuwa alone. Akishaingia Instagram, kashaingia duniani. Hakuna mtu anayependa kukaa peke yake akatathmini maisha yake, akatafakari yeye ni nani, akagundua madhaifu alionayo, akamuhitaji Mungu maishani mwake ili amfanye kuwa mtu bora. Mtu akiachwa peke yake hataki kuwa peke yake, kwa sababu tuna ugonjwa uliosababishwa na dhambi unaitwa loneliness, upweke. Tukishakuwa peke yetu tunafikiri kwamba hili ni bye bye time, ngoja niingie Facebook. Hili ni bye bye time, ngoja niingie Instagram. Ili tunaanza kutengeneza vitu vingine vinavyotuficha kujijua sisi ni wakina nani. Lakini kumbe kipindi ninapokuwa peke yangu ndio muda mwafaka wa kunifanya kujichunguza, kujijua na kukua. Kwa hiyo nikuombe usije ukafikiri mimi ninayezungumza na wewe niko kwenye ndoa, lakini sitegemei kwamba mke wangu anaweza kunibadilisha, sitegemei kwamba mke wangu anaweza kunikamilisha.
Anayeweza kunibadilisha na kunikamilisha ni Mungu peke yake. Na Mungu akinifanya hivyo, kwa sababu taasisi ya ndoa ameianzisha yeye, atanifanya mimi kuwa baraka kwa mke wangu. Kwa nini? Kwa sababu nimekamilishwa na yeye na nimekuwa single. Kwa hiyo mke wangu atafurahia uwepo wa mke na mume ndani. Vivyo hivyo na mwanamke pia. Lakini ukihisi kwamba eti wewe unamtegemea mtu mwingine, eti huyo mtu ndo atakufanya wewe ubadilishwe, unakosea na hicho kitu hakitakusaidia kabisa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni kuencourage na kukuomba usikubali upweke, kwa sababu hatukuumbwa hivyo. Na neno upweke halitatuliwi na ndoa. Leo hii kuna watu wako kwenye ndoa lakini bado ni wadhaifu, hawajikubali wao ni wakina nani. Tena unaweza ukakuta walio ndani ya ndoa ndio wana upweke mkubwa sana kuliko hata wale ambao hawako kwenye ndoa. Kwa hiyo usije ukavichanganya hivi vitu viwili. Upweke hauwi solved kwa ndoa. Upweke unakuwa solved kwa kurudi kwa Mungu peke yake anayeweza kukufanya kuwa single. Don't think, usije ukafikiri kwamba eti upweke wako unatatuliwa kwa kuingia kwenye ndoa. Na ndio maana utakuta kuna watu walioa wakiwa wanafikiri kwamba ndoa zitatatua huo upweke, na wanapoingia kwenye ndoa, ndoa zao zinawatesa. Hawaachani kwa taraka, lakini wanaachana wakiwa wakiishi pamoja. Unajua kuachana kwa taraka ni ile karatasi unayopewa, lakini kuna makanisa ambayo hayako tayari na hizo karatasi, na kwa sababu hiyo mnakuta mmeachana ila mnaishi nyumba moja, na kuna wengine mmeachana ila mnaishi ili siku ziende tu kwamba ngoja tu tuishi, tumeshazaa, ngoja tu. Kwa hiyo tatizo sio ndoa, tatizo ni hawa watu wawili walio ndani ya ndoa, na upweke hautatuliwi na ndoa. Natamani hichi kitu kama Mungu angejalia kiingie ndani ya vijana ambao hawajaoa, lakini kiingie ndani ya vichwa ya wanandoa. Upweke hautatuliwi kwa kuoa. Tatizo la upweke ni tatizo la personal, liko ndani yako wewe na linachokionyesha haujikubali wewe ni nani. Haliwi solved kwa kumsogeza mtu mwingine. Leo kuna watu wanafanya ngono sio kwa sababu wanapenda, kwa sababu hawajikubali. Kwa sababu kipindi unapojikubali wewe ni nani, huwezi kujilaithisha na kuharibu thamani yako kwa kulala na mtu bila kuwa mumeo au mkeo. Hiyo yote ni dalili ya kuonyesha hujijui wewe ni nani. Leo kuna watu wanaona fahari kuwa na wanawake watatu, wanne, watano, na kuna mwanamke anaona fahari kuwa na multi relationship, yani una wanaume watatu na wote una date nao katika wakati mmoja, na ulivyokuwa mjinga wote umewaficha, simu zako una password, na akili yako inakuongopea eti wewe ni smart, una date na watu watatu lakini hawajui. Pasipo kujua wewe ni mpumbavu unayejidanganya mwenyewe, kwa sababu hawa watu watatu wanaathirika nini kwako? Wewe ndio unayejiathiri na kuharibu thamani yako. Kwa nini? Kwanza unadhalilisha utu wako. Cha pili, Mungu aliyekuumba hakukuumba uishi kwa makusudi hayo, na kwa sababu hiyo unajitukanisha. Lakini wewe unahisi wewe ni mjanja, mimi naweza kudate na watu watatu kwa wakati mmoja, mimi ni smart, watu hawawezi kunijua. Lakini in real sense you are a fool. You don't, wewe ni mpumbavu usiyejijua wewe ni nani. Lakini mwanaume ama mwanamke anayejitafuta na kujijua hawezi kuwa mpweke na hawezi kuendeshwa na vitu ambavyo viko kinyume na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo nilitamani leo nilizungumzie in deep ili neno upweke. Napenda kitabu cha Mithali, naomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Mithali. Mithali 25 fungu la 28. Natamani tusome pamoja hichi kitabu. Kitabu cha Mithali 25 na fungu lile la 28. Inasema hivi, Mithali 25 fungu la 28, anasema asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Naweza pia hili fungu napenda kwa Kiingereza, anasema he that hath no rule over his own spirit is like a city that is broken down and without walls. Hii research nafanya tafiti nikagundua pia unaweza ukasema he who does not have full control of himself or herself is like an open city for everyone to take over and rule. Yeyote control yeye mwenyewe ni sawasawa na mji ulio wazi ambao mtu yoyote anaweza kuutawala. Lakini pia nikakuta nasema hivi, Anyone who does not know who he or she is become fair game for someone else to mold into another image. Kwa hiyo mtu yeyote yule, awe mwanamke au mwanaume, asiyejifahamu yeye ni nani, basi anakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kutengenezwa kuwa na taswira nyingine na mtu mwingine. Ni muhimu sana kuinvest, kuwekeza nguvu ya kuwa na mipaka, ukijijua wewe ni nani na kuyaishi maisha yanayompendeza Mungu. Kuna neno hapo kwa Kiswahili unaweza usilione hilo neno, asiyeweza kutawala roho. Hilo neno roho, ukiangalia kwa Kiingereza spirit limeandikwa kwa herufi ndogo, na ukienda kwenye kitabu cha Warumi, nataka niangalie kidogo hilo neno roho ili upate concept ninayotaka leo. Ops, naona ni saa 3, ngoja nikimbizane kidogo tumalize kwa wakati. Ukienda kitabu cha Warumi 8, naomba nisome Warumi 8:16, inazungumzia roho za aina mbili pale, asiyeweza kucontrol roho yake. Warumi 8 fungu la 16 anazungumzia roho mbili. Hiyo kwa lugha ya Kiingereza na hata Kiswahili utaona huo tofauti. Anasema kwa kuwa hamkumpokea, samani, fungu la 16, roho mwenyewe, neno la kwanza roho mwenyewe ni la herufi kubwa. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Neno roho zetu ni herufi ndogo. Kuna roho ya herufi kubwa na kuna roho ya herufi ndogo. Hii ina maana gani? Roho ya herufi kubwa inatafsiri roho wa Mungu, na roho ya herufi ndogo ni miongoni mwa sehemu ya mwanadamu. Nikisema hivi namaanisha kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 na lile fungu la 23 limesema pati tatu za mwanadamu. Wathesalonike wa kwanza 5 anasema hivi, Mungu nafsi zenu, cha pili, na roho zenu, cha tatu, na mihiri yenu. Kwa hiyo kuna roho ikiwa ni sehemu ya mwanadamu katika uumbaji. Kwa hiyo mwanadamu ana mwili, ana nafsi, ana roho. Sasa anasema hivi, asiyeweza kutawala roho yake. Katika kitabu cha Yohana 4 fungu la 24, Mungu ni roho, imetupasa kumwabudu katika roho na kweli. Ibada maana yake ni mahusiano kati ya mtu na Mungu, ama worship. Worship ni mahusiano kati ya mtu na Mungu ambayo Mungu aliyaanzisha na ndiyo yanayokufanya wewe ufanane na Mungu. Mungu alipomuumba Adamu alimuumba akiwa yeye kama yeye kwa mfano wake, na Mungu alitengeneza mahusiano ya kudumu kati ya mtu na yeye. Ndio maana wakati akimuumba mwanamume mwanamke akuwepo, na wakati akimuumba mwanamke mwanaume akuwepo. Mungu alikuwa anatuonyesha mahusiano ya kwanza sio ya mke na mume. Mahusiano ya kwanza ni mahusiano yako wewe na Mungu pasipokuwa na mtu mwingine, na hayo mahusiano ni mahusiano ambayo Mungu anaya-initiate, na huko ndio kuwa single. Kwa hiyo kumbe mimi napaswa kujicontrol kwa kujenga mahusiano na Mungu. Nguvu ya kujicontrol katika mwili wa dhambi ninaipata kwa kujenga mahusiano na Mungu. Nikijenga mahusiano na Mungu, Mungu ananipa uwezo wa kujicontrol, na pindi ninapojicontrol ndipo nitakapokuwa ni mji ambao una geti na una usimamizi, na anayeruhusiwa kuingia ni aliyepaswa aingie. Si kila mtu ataruhusiwa kuingia. Kwenye kitabu cha Proverbs tulichosoma 25 fungu la 28. Kwa mantiki hiyo sasa nitakuwa ni mwanadamu ninaoishi kwa principle na mahusiano na Mungu. Kwa mantiki hiyo sitakuwa mtu ambaye nayumbishwa kwenye mahusiano, kwa sababu nina mahusiano na Mungu. Maana yake mji wangu sasa mimi una geti, sio sawa na mji wa mwingine ambao hauna geti. Geti linajengwa na nani? Linajengwa na mahusiano yangu mimi na Mungu. Kwa mantikio Mungu ananiambia usiibe, usiue, usizini. Okay. Kwa hiyo ninapokuwa kijana sijaingia kwenye ndoa, naanza kujiwekea mipaka ya kuto kujiharibu ili niwe mume bora kwa mke wangu, na ninapokuwa mwanamke najiwekea mipaka ya kujenga mahusiano na Mungu ya kuto kujiharibu ili niwe bora kwa mume wangu. Na hiyo sasa inakufanya usiwe lonely. Kwa nini unakuwa sio lonely? Kwa sababu unakuwa single. Kuwa single maana yake ni nini? Kujitambua wewe ni nani, wewe ni tofauti na watu wengine, wewe pia ni mtu uliyekamilika, na kujenga mahusiano na Mungu kuna kufanya wewe kuwa wa tofauti, na kwa sababu hiyo maisha hayawezi yakakuharibikia. Samahani kidogo nitoe mfano ili hii concept iingie kichwani. Mmewahi kujiuliza hili swali?
Najua naongea na watu wa jinsia tofauti, wako wa kwenye ndoa na wasio ndani ya ndoa, lakini mfano huu utakava wote. Umewahi kujiuliza hili swali, kwa nini niiwekaje ili uielewe? Okay, sisi hivi mwanaume hawezi kumtongoza mwanamke mpaka kwanza amemdharau. Ngoja niiweke kwa uzito zaidi. Mwanamke aliye ndani ya ndoa hawezi kutongozwa na mwanaume mpaka mwanaume kwanza akudharau. Narudia hii statement ili unielewe ninachotaka niseme. Mwanaume from nowhere hawezi akafika kwa mke wa mtu tu akaanza kukutongoza. Ni lazima kwanza aone mlango wa kukutongozea, lazima kwanza aone huu mji mlango wake ukoje. Huo ndio unaompa nafasi ya kuendelea na zoezi hilo. Ndio maana kuna haja ya kuulinda mji, na ndio maana nawaambiaga wanawake especially mlio kwenye ndoa, ukiona unatongozwa, aliyekutongoza hana tatizo, tatizo unalo wewe. Kwa nini? Kwa sababu mji wako hauna mipaka. Kwenye kitabu cha Mithali tulichosoma 25 fungu la 28 anasema asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa. Kwa hiyo kama una mahusiano na Mungu huwezi, lakini kama una mahusiano na pindi unapofanya hayo mambo yanaharibu sifa ya wewe kuwa single, kijana wa kiume ama wa kike, tulio kwenye ndoa wa na anakudharauje? Kama unapita barabarani na wewe ni mke wa mtu unafanyiwa ps, unageuka, lazima mwanaume akudharau, na akikudharau anapata access. Lakini mtindo wako wa maisha unamtukuza Mungu? Unavaaje mbele za watu? Wewe unavaa nguo za uchi, unaonyesha maumbile yako, tayari umejidharaulisha. Mji wako hauna geti, hauna mipaka. Kitakachofuata unajikuta umeingia kwenye dimbwi. Mimi niwauzie wazo jioni ya leo. Hebu kila mmoja anza kujivunia kutengeneza mahusiano na Mungu na kujiwekea mipaka. Vijana msio ndani ya ndoa, weka mipaka ya maisha yako. Usianze kufikiri kwamba unamhitaji mtu mwingine akufanye wewe ukamilike. Anza kufikiri kwamba unamhitaji Mungu ili wewe ukamilike. Na kipindi unapomruhusu Mungu akae ndani yako, tengeneza mipaka. Hakikisha unajiwekea limit zitakazo kujengea heshima kwa watu na kuonyesha thamani yako. Sisi tulio ndani ya ndoa hatujachelewa bado. Yawezekana hicho tulichojifunza leo haukuwa umewahi kukifahamu kama nilivyokisema leo, lakini hebu leo kile ambacho unakiona ni cha thamani kiadapti na uanze kukiishi. Kina maana kubwa sana kwenye ndoa zetu. Mungu anayetujali na kutupenda, na msii na kumuomba. Somo la leo likawe baraka, likatuguse tulio ndani ya ndoa ambao sio waaminifu, likatuguse vijana ambao tumejifikiri kwamba sisi tunawategemea watu wengine kukamilishwa. Tukumbuke siku zote za maisha yetu, upweke ni ugonjwa. Mungu alituumba tusiwe peke yetu, lakini alituumba tuliokamilika. Adamu hakumuhitaji mtu, ila Mungu alihitaji Adamu asiwe peke yake. Kwa hiyo Mungu ana thamani kubwa kwa sababu amebeba mpango wa maisha yako. Adamu mahusiano yake na Mungu yalimsababisha apate mke bora. Wewe pia mahusiano yako na Mungu yatasababisha kwanza uwe na limits, mji wako utakuwa na gepu, utakuwa na geti, na kwa sababu hiyo utakuwa na thamani na utapata atakayekufaa kwenye maisha yako. Usiendeshwe na miemko na hisia na mitazamo ya dunia, endeshwa na uwepo wa Mungu ndani yako. Namwombea kila mwanandoa na kila kijana. Mungu akutendee yaliyo mapenzi yake na asikupungukie na awatubariki sote katika jina lake Yesu. Amen.
Amina.
Amina. Pasta, ubarikiwe sana sana na tunashukuru kwa kweli kwa somo zuri kwa siku ya leo.
Ya, na nadhani mkazo wa kwamba kuwa mpweke ni tatizo. I mean, upweke ni tatizo, lakini tunapata utambuzi binafsi ndani ya Yesu hata kama ni mtu mmoja. Asante sana mchungaji kwa ujumbe makini, ujumbe angavu ambao nadhani umebeba na kusheheni masomo msingi, masomo kielelezo kwa walio ndani ya ndoa lakini pia ambao wako nje ya ndoa. Sasa tunaenda kwenye kipindi cha maombi na walioandaliwa kutuongoza kwa maombi ni Eric Msuguli pamoja na Enos Nobeye. Mambo ya kuombea yako manne. La kwanza, uwepo wa Mungu katika ndoa na familia. La pili, amani na umoja katika familia na ndoa. Haya nitamwomba Eric Msuguli, uwepo wa Mungu katika ndoa na familia na amani na umoja katika familia na ndoa. Na Enos Nobeye atatusaidia ombi la tatu na la nne. La tatu likisema awasaidie vijana wawe na mahusiano sahihi sawasawa na neno lake, awafanikishe katika maisha yao ya kimahusiano na kiuchumi. Namba nne, Mungu aendelee kumtumia Mchungaji Peter John anapoendelea kutuhudumia na watu wamwone Mungu kupitia semina hizi. Kwa hiyo haya ndiyo yatakuwa mambo ya kuombea. Karibuni. Tutaanza na Eric Msuguli alafu tutakuja kwa Enos Nobeye. Asante.
Ninasikika?
Mm.
Ninasikika. Haya, asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu
Amina.
Amen.
kwa maombi. Na kushukuru Mungu wetu mpendwa kwa wema wako na upendo wako. Tunakushukuru kwa nafasi hii ya teknolojia ambayo kupitia hii wana na binti zako sana mahali hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako, lakini pia na kufanya maombi mbele zako. Tunakuja masaa haya tukiomba uwepo wako katika familia, lakini pia amani yako ikapate kutawala katika wanandoa, kuwapatia kuelewana, kutatua changamoto zao, kupita katika vipindi mbalimbali vya maisha wakiwa na umoja, wakapata kukutazama wewe kama chanzo cha furaha, amani na hekima katika maisha yao. Wajalie baraka tele, wapatie umoja na kuwatunza katika neema yako. Kwa Yesu Bwana kushukuru, amina.
Amina. Asante. Pamoja na hayo Baba, tunakuja mbele zako tukileta sifa na shukurani kwa jinsi ambavyo umemtumia Mchungaji Peter John, mtoto wako, kwa ajili ya kutuhudumia sisi watoto wa chuo kikuu. Tunakusihi uwe pamoja naye, endelee kumbariki pale ambapo anatoa muda wake. Ni kweli anatoa muda kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Tunakuomba ukambariki katika familia yake, katika changamoto ambazo anazipitia ukazitatue na kumpatia baraka katika maisha yake. Lakini pamoja na hapo, tunaendelea uweze kumtumia vyema, ili hatimaye sisi tunapokuwa tukisikiza neno hilo, basi likatubadilishe na kutuelekeza kwako, na zile changamoto ndani ya familia ambazo tunazipitia, basi ukaweze kutusaidia kuondokana nazo na tuweze kutukuza wewe. Lakini pia mbele yako tunao vijana wengi ndani ya kanisa la chuo kikuu na kanisa la Wasabato kwa ujumla, ambao tunapitia changamoto mbalimbali za mahusiano. Wakati mwingine tumekuwa tukikumbwa na tamaduni za kidunia, mahusiano yetu yamekuwa ni mahusiano ambayo hayakupendezi wewe. Kupitia huduma hii ya huduma za familia, tunakualika na kuomba uingilie kati na kutupatia furaha, lakini pia na kutupatia njia na kutuelekeza tukaweze kuwa na mahusiano ambayo yanakutukuza wewe. Lakini ikiwa katikati yetu kuna watu ambao tayari wameshaanguka dhambini na wako kwenye mahusiano, tunakuomba kuwatie nguvu na kuwapatia moyo ili hatimaye basi wakazidi kudumu pamoja na kuwasamehe, lakini pia na kuwapatia njia iliyo sahihi kwa ajili ya kuweza kuendea mahusiano mazuri na yenye kutukuza wewe. Lakini si hapo tu, tuna vijana hawa tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba tubariki katika uchumi tunapokuwa tukifanya kazi mbalimbali, tunakuomba zidi kubariki kazi ya mikono yetu. Tunapokuwa tukipitia changamoto mbalimbali, tunakuomba ukazitatue na ukatuongoze ili hatimaye basi tukaweze kulitukuza jina lako. Tuombe tuombalo, tunaamini utatenda zaidi ya hapa. Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen.
Amina. Barikiwe sana kwa maombi. Asanteni sana wote ambao mmeweza kushiriki.
Amina.
Tuseme pia tumepokea matini au text kadhaa Katika skrini ya tarakilishi mpakato yetu, na kuna mtu anaitwa Innocent Felician ambaye kwa kweli ametoa matini nyingi zinazojenga na ambazo kwa sehemu kubwa zinashabihiana na ujumbe wa mhubiri wetu wa leo. Kwa hiyo asanteni sana, Mungu awabariki. Ikimpendeza Mungu, tuwatakie usiku mwema mpaka tutakapoonana kesho. Sijajua Ritamba, Elda, kama kutakuwa kuna mwongozo au taarifa tofauti ya kuwashirikisha wanajukwaa.
Ya, asante, tunashukuru kwa familia yenu. Labda tu tungependa tu kutambua wageni ambao wametutembelea tena siku ya leo au ambao ni mara ya kwanza kufika. Tunaomba mnyoshe mkono ili tuweze kuwatambua. Ya, daktari, nadhani uko kwenye kompyuta unaweza kuwasoma hapo majina.
Ndiyo.
Yeah.
Kuna hapa ninaowaona kuna Changarawa George na Kelvin Sebastian, kuna Ibrahim Isaac, kuna Kisumo, kuna Thomas Kombwe, kuna Baraka Nyang'ana, kuna nimekwisha kumsoma. Yeah, ndio watu ndio wageni tulionao hapa. Jamani, mbarikiwe sana kwa kujiunga mtandaoni pamoja na sisi kwa ajili ya kushirikiana kwenye kulimega neno la Mungu kupitia karama ya Mchungaji Peter John. Kwa kweli Mungu awabariki, na namuona pia kuna Ibrahim na Enoch Wilson. Kwa hiyo mbarikiwe sana ninyi nyote ambao mmeweza kujumuika. Kwako
Amina.